Kenado Media.
Kenado Media.
Hujambo na karibu, bila shaka ni ndani ya Kenado Media, langu jina ni kemmzuri. Seneta wa Bungoma Moses WETANGULA awashauri wa Kenya jinsi ya kukabidhi hali ngumu ya uchumi. Akiongea katika jiji la Nairobi, WETANGULA aliandamana na naibu wa rais pamoja na kiongozi wa ANC Musalia Mudavadi. Hii hapa taarifa.
Alafu kuna mtu kwenye Azimio ananiharibia jina langu huko. Anasema ati alikuwa na mimi juzi akisikia bibi yangu akinipigia simu. Sasa anasema ati bibi yangu alikuwa ananiuliza eti WETANGULA, eti utakuja kuramba sufuria ya uji ama tuoshe hii sufuria. Anyway, ningependa kuambia kitu ya kwanza ambacho Wakenya mnafaa kufanya ili uchumi yetu ukuwe mzuri. Muache hii mambo ya kupika picha kwa masimu mkichapa smile. Unajua mkifanya hivyo serikali itafikiria hamna shida. Sasa mkipiga picha mkuwe mmekasirika. Alafu pia inafaa muongeze baking powder kwa ugali ndio mkipika ugali ikuwe nyingi.
Sasa WETANGULA, hiyo ni mzuri.
Mudavadi, kuja nikuone kando. Najua kuna kitu ulifanya haikuwa poa bwana. Eh? Wacha nikuambie. Unajua siku ingine tukienda kwa Ruto, wakiuliza kama mmeshiba, wewe wacha kusema tumeshiba, sema umeshiba. Sasa ulifanya jana mimi sikukula. Tuliambiwa mtakula, mtakula ama mko sawa, wewe ukasema tuko sawa. Sasa bwana, hiyo kitu kunifurahia. Nafaa kusema wewe umeshiba, sio sisi tumeshiba.
Acha nikae hapa. Kwingineko ni kuwa msanii Kevin Bahati almaarufu mtoto wa mama alifurahi baada ya kurudishiwa cheti chake cha kuwania kiti cha ubunge. Hata hivyo, alimpongeza mkewe Diana Marua kwa kutomkatisha tamaa.
Mi nimefurahi sana. Nimefurahi sana kurudishiwa sati. Sijui ingekuwaje. Unajua sasa ilibidi nilie, nilie. Ai, watu walinichongoa kwa media, nikasema hii kitu haiwezi enda hivyo. Mi nitakuwa MP wa Mathare, nitakuwa MP wa Mathare. Imagine nilirudi home, bibi yangu stroke mama yangu Diana akaniuliza, kwani Bahani niliona ukilia, shida iko? Nikasema mam, imagine walikuwa wameninyang'anya sati. Nikasema he, akaniambia hapana, enda ulie tena, lazima urudishiwe sati. Mi nataka kukua, Diana akaniambia nataka kukua bibi ya mheshimiwa kuanzia next month. Sasa mi nashukuru tu rais na Raila manze kunirudishia hii kitu. Hey, mi hata sasa nitaacha kuimba.
Ni mwisho wa taarifa, na ili kupata viburudisho zaidi, tafadhali subscribe kwa Kenado Media.